Neema, ulitutumia message ukasema tukutafute, una shida na sisi, na sisi tukakutafuta tukakupata, ukasema utakuja studio live uweze kuzungumza ili msikilizaji ajue kile kinachokusibu.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa hebu tuambie, tuanzie hapo, kinachokusibu ni kipi? Umetoka Ndachi Muungano mpaka studio za AFM Radio. Karibu.
Asante. Nimekuja hapa ndugu zangu, mimi ni mwanamke mwenzenu nikiwa na shida, nimekuja kuomba Watanzania wenzangu, pia na mkasa wangu. Nilikuwa nimeolewa, ila baada ya kushika ujauzito mume wangu alipata safari kwenda Shinyanga. Aliniacha na wifi yangu, lakini tulishindwana kukaa naye kutokana na yeye jinsi tabia zake zilizokuwa mbaya. Basi mume wangu aliniambia mimi niende nikakae nyumbani kwa muda mpaka yeye atakapokuja, ili na nyumba ifungwe na wifi yangu pia akakae kwao. Basi mimi nilikubali, nikaa nimeenda. Tumekaa, ilipofika mwezi wa tatu
Nyumba ile mlikuwa mmepanga, kwa hiyo mkarudisha nyumba, vitu vikaenda wapi?
tulikuwa tumepanga. Yaani nilifunga,
Ah, nyumba hamkuirudisha.
hatukuirudisha ndio.
Ehe.
Nilivyofunga nikawa nimeenda kukaa kwa mama yangu,
Wapi huko?
ni huko huko Mwanza, sehemu tuliko tunakaa inaitwa Igogo.
Okay.
Tumekaa, mwanaume alikuwa sawa ananihudumia, anachokipata hivyo hivyo ananipa. Lakini upande wa unanili wa mama mkwe wangu alichukia kile kitendo cha kwamba eti mimi wifi yangu alinisingizia kwamba mimi nilikuwa naondoka nyumbani, simwachia hela matumizi, naondoka narudi usiku. Kwa hiyo mama mkwe wangu alinichukia kutokana na maneno yale ya wifi yangu ya kumwambia maneno ya uongo. Basi mume wangu aliporudi huo mwezi wa tatu alirudi anaumwa,
Mwezi wa tatu mwaka gani?
ilikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana. Ehe.
Basi nikamuuguza, mimi hakuniambia kama anakuja. Nilitukia tu ameshakuja na leo niambia ni mdogo wake. Nikamuuguza, alikuja hana chochote, nikaa naenda.
Alikuwa anaumwa nini? Anasumbuliwa na nini labda?
Ilikuwa ni malaria imefika mwisho kabisa, yani alikuwa na, yani mpaka yani anakuwa ni kama vile mtu anayesinzia hapo hapo. Yani alikuwa analegea.
Ah.
Basi nikaa naenda kwa mamangu nachukua pesa, mamangu ananisaidia, mara dawa, ananiambia tumia kitu ni hivi na hivi. Hivyo hivyo marafiki zake pia walikuja kunisaidia kumpeleka hospitalini mpaka alipopona. Lakini alipopona, yani hakunikumbuka kabisa yani. Akaendelea na
Alipopona akaenda wapi? Kwa sababu akati anaumwa unamuuguza alirudi Dodoma.
alipopona sio Dodoma, hakurudi, alikuja Mwanza.
Alikuja Mwanza. Ehe.
Alipopona aliniambia niende nikakae nyumbani kwanza, yeye akuta anatafuta kazi. Alipopona. Lakini cha ajabu hakunitafuta. Alidili na familia yake. Pesa sio kama alikuwa hapati, pesa alikuwa anapata, lakini alikuwa anawapa ndugu zake. Lakini mimi nikimuomba ananiambia mara hali ngumu, mimi sina pesa. Basi nikaa nimelizika, nimekaa mpaka nilipojifungua, hakuwahi nitafuta. Nikamuuliza ndugu yake, nikamwambia nilimkosea nini? Mbona sasa hivi haeleweki wala hanitafuti kama zamani? Ndugu yake basi akawa amemfikishia ujumbe, lakini alichomjibu alimwambia kwamba mimi huyo sasa hivi siwezi kuishi naye, ni mbinafsi.
Yaani wewe sasa ndo mbinafsi.
Ndio, anasema mimi mbinafsi, sikuwa simpendi na nili ndugu yake, nilimnyanyasa. Akawa ndo ameniambia kwamba, akawa anamwambia sasa huyo nanili mdogo wake. Basi mdogo wake akanifikishia ujumbe, nikasema basi sawa. Akamwambia yani mimi sitokuwa na yeye tena, hata akijifungua nitamjali tu mtoto. Lakini cha ajabu mpaka nimejifungua, nilipojifungua hiyo siku nilimpigia simu nikamwambia kwamba mimi nimeshajifungua, njoo basi utoe hela. Lakini alisema hivi nitakuja baadaye, lakini hiyo baadaye sikumuona. Cha ajabu nilimpigia simu hiyo jioni, akasema kwamba amepata pesa lakini mamake anaumwa miguu, kwa hiyo hiyo pesa amempelekea mamake. Basi mamangu alikuwa anawaza, anasema apatie wapi pesa.
Huko huko Mwanza.
Cha huko huko Mwanza tuko hospitalini. Lakini Mungu alivyo mwema na alivyo mkuu, Wakati mamangu anafikiria hapo hapo iliingia 58,000 na aliyotumia ni wale wa TASAF, maana mamangu yuko TASAF.
Wale wanaosaidia kaya maskini.
Ndio.
Ehe.
Basi mamangu alilipia kila kitu na tukaenda nyumbani. Nikamhudumia mtoto, mamangu akawa ananisaidia. Lakini mwanaume yani matumizi hakuwahi kutoa. Mamangu alisema kwamba ili tumnanili huyu mwanaume ili anatoa hela inabidi tuwe tunamnanili. Tuseme kwamba hii pesa ambayo tumelipa hospitalini tumekopa. Lakini tukawa tunamwambia, akawa anasema nitaleta, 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 nitaleta.
Pamoja na kuwa mmemwambia mmekopa, lakini hakuirudisha.
Lakini hakuirudisha. Lakini nakumbuka kuna hiyo siku ambayo ndo mamangu alichechamaa sana mpaka kutaka kumpeleka polisi.
Polisi.
Basi nikamwambia hivi, basi lete hiyo pesa, maana mwenye pesa yake anadai sana. Nakumbuka alikuja alinipatia 10,000 kisha akaondoka. Alipoondoka
Hakukutana na mama yako alivyokuja?
kukutana na mamangu, tulikutana mimi na yeye tu, akanipatia hiyo hela, tukawa tu nimempatia mamangu. Basi tukawa tumekaa. Mamangu alikuwa ananisaidia tu kumhudumia mtoto wangu kila kitu pamoja na mimi. Lakini nilipoona hali imezidi kuwa mbaya, babangu mamangu ilibidi tumtafute, tukaongea naye.
Mlimtafuta nani?
Tulimtafuta baba, namba zake za simu tulitafuta kwa watu, maana tulikuwa hatuna.
Babako mzazi sasa.
Babangu mzazi ndio
Ambaye babako yuko wapi?
yuko nanili hapo da, yuko na familia nyingine,
Yupo Dar, ehe. Ameoa mke mwingine.
ndio na watoto.
Ehe.
Babangu alisema atanitumia nauli ili niende nikakae Singida kijijini nimlee mtoto kutokana na mazingira jinsi kule alivyokuwa. Basi nikawa nimeenda Singida nimekaa, lakini mwanaume yule hakuwahi nitafuta wala kunipatia pesa ya matumizi. Lakini kuna siku nikawa nimekutana na mtu, tuseme ni majirani tu na bibi, akawa ananiambia hivi, kuna kazi Dodoma unaweza kwenda kufanya? Nikamwambia mimi naweza, hata kama itakuwa ni hela ndogo, nataka nifanye ili nimhudumie mwanangu. Basi yule mama akawa ameniunganisha, nikawa nimeanza kuja Dodoma. Nimefanya kazi, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka huu. Mwanangu aliweza kuugua. Napo pia nikamtafuta huyo mwanaume wangu, nikamueleza, lakini cha ajabu alinijibu akaniambia kwamba yeye hajui hayo ya kuugua kwa mtoto, na alikata simu.
Na labda huyo mtoto alishawahi kumuona toka umejifungua? Hata siku ile alokupa 10,000 alishawahi kumuona mtoto sura yake?
Alishawahi kumuona. Nikawa nimeachana naye. Bosi wangu alinipa pesa, nikawa nimempeleka mtoto wangu Makole, akawa ameweza kutibiwa na maisha akawa yameendelea. Sasa nimekaa nimefanya kazi, nimeona hiyo pesa hainitoshi kulingana na mamangu kule, naye ndo hivyo mpaka abangaize apate hela ndo aweze kula na mdogo wangu, na mdogo wangu pia naye amefaulu mtihani kwa darasa la 7 anaenda sekondari.
Wa darasa la ngapi?
Pesa anayoifanyia ni ndogo sana, nikiipata naigawanisha mimi na mamangu.
Na unafanya kazi gani huko ambapo?
Ninafanya kazi za ndani.
Okay.
Hapa hapa Dodoma.
Ndio.
Unafanyia mtaa gani?
Muungano.
Okay, na nakulipa shilingi ngapi tajiri yako?
Ninalipwa 35,000 kwa
Kwa mwezi.
Na mnaishi vizuri kabisa, anakupenda tu.
mwezi. Tunaishi vizuri.
Okay. Labda ulishawahi kumgusia kumwambia kwamba maisha nayoishi na familia yangu nahitaji labda niongezewe mshahara. Ulishawahi kumwambia hilo?
Anajua tena yeye mwenyewe aliwahi kuniambia kwamba atakuja aniongezee, ilikuwa ni mwezi wa 6, lakini hakuweza kuniongezea.
Ukimuuliza
Sijawahi kukaa kumuuliza.
Na kila mwisho wa mwezi anakupa pesa yako.
Amna hivyo hivyo, yani saa nyingine unapitishwa wiki, navumilia tu hivyo hivyo,
kuvumiliana.
Lakini anakulipa.
lakini ananilipa.
Na huna unachodai.
Na hamna sinachomdai.
Okay. Labda sasa kwa hiyo changamoto ushawahi tamani kujua wewe na baba mtoto wako hatima yenu ni nini, kwamba ameamua kutomtunza kabisa mtoto wake ama vipi? Ushawahi kumuuliza hilo?
Sijawahi.
Kwa nini hujawahi kumuuliza? Kwa sababu wewe ndio unayeteseka na mtoto.
Nakumbuka kuna siku nilimwambia bibi sasa kuhusu mtoto, kana ananiambia mimi bado maisha bado hajakaa sawa, ila akikaa sawa tutakuja tuishi wote. Lakini yani haelewekagi. Kuna siku nyingine ukimuuliza mara anakuambia mlete mtoto atalelewa na mamake mdogo.
Kumbe mwanaume wako na mwanamke mwingine tena.
Sasa sijajua kama ameoa au la, lakini hilo ndo jibu alilonipatia. Lakini hizi siku nyingine ninazo ambazo namtafuta hapatikanagi yani.
Simu yake haiti. Na sasa hivi yuko wapi?
Haiti.
Yaani maisha ya baba mtoto wako yuko wapi?
Yuko Mwanza na yeye.
Mwanza hiyo hiyo uliotoka wewe.
Ndio.
Anafanya shughuli gani?
Nilimwachaga anafanya kazi Pepsi, sasa sijui anaendelea au la.
Okay. Na labda ndugu sasa wa mume wako mshajaribu kuzungumza juu ya hatima ya mtoto wao, wakakujibu nini?
Yani ndugu ambaye ninayeongea naye sana sana ni huyu shemeji yangu ambaye ni wamezaliwa baba mmoja lakini mama tofauti, ambaye yuko huku Dodoma.
Yeye shemeji anasemaje?
Ndo yote naongea naye, huyo ndo anayenisaidiaga saidiaga, naye hana la kusema.
Anakusaidia, anakupa nini? Viela.
Viela mtoto akiugua ananisaidia saidia.
Kwa hiyo mnawasiliana vizuri, hana shida yoyote.
Yaani yeye hana shida yoyote.
Huyu mtoto baba yake huko walipo, unajua tunamlinda mtoto eh?
Yes.
Sitamani nilitaje jina la mtoto hewani.
Ndio
Ehe, yani tusigusie habari ya mtoto tu.
ya mtoto.
Tunaongea na mama na baba.
Na hapa Eliza mawifi pia amechangia. Ukoo wa mwanamume umechangia. Kila siku tunasemaga hapa, tukisemaga mimi na ndugu yangu tunakaa tuna midomo mirefu kama penseli. Leo hii ushuhuda umekuja hapa wenyewe. Baadhi ya mama wako ndio maana sasa hivi watu wanakuambia nimesafiri. Mama mko tulia kijijini huko, mazao yaliyo na wadudu unang'ang'ania kuja kwa mtoto wako mjini.
Kuja mjini umepulizia dawa ya mahindi
Kufanya nini? Vyumba vyenyewe vimoja kama duka la mangi. Unang'ang'ania kuja kukaa kwa mtoto wako hapo hapo, eti sako tubako. Ulikuja mwembamba sasa unanenepa. Mna maneno yenu jamani, waacheni watoto waishi kwa nafasi zao. Ndio hata miaka mitatu minne haina, wewe ushaga za tumbo lako na lemba lako na chuma pamba. Mbaki huko huko, mkae huko huko makwenu.
kabisa.
Ni bora mtu mtumie hela jamani, bora sisi wenye ndoa tukufuate huko kijijini. Kuna mwingine anakuwa kabisa, mama usihangaike umeenda kizani, sisi tunakuja. Sio kama hapendi uje mjini.
Pumzika.
Anakujua heka heka zako.
Utatifua.
Utaribu hali hayo tu. Chochote kama sio kwenye friji basi kwenye kabati. Vyombo vidogo kwenu havina. Kuna mababati kama vya jeshini. Umeviona vya mwanangu, mna maneno yenu.
Wamama wengine wana wivu.
Hiki chanzo ni mama wakwe na mawifi.
Anaona mkwe wake anafaidi, mtoto wake anafanya kazi, anateseka, anatamani anavyopata hela mtoto wake ale yeye peke yake, asile na mkwe wake.
Kumbe maskini na Mungu sikute kidogo tu. Ah, babu we. Sio vizuri.
Sasa nikirudi kwako Neema, najua wadau wanatamani sana waweze kukusaidia, wanatamani wajue. Kabla hatujataja namba yako, kwanza tuangalie. Umesema unataka kurudi Mwanza.
Ndio.
Kwa nini unataka kurudi Mwanza?
Nataka nirudi Mwanza ili nikafanye biashara.
Biashara gani?
Nataka nikafungue mgahawa.
Okay.
Okay.
Na labda ushamwambia mama unatamani urudi Mwanza kwa sababu uliondoka Mwanza kwa kuja kwa baba yako.
Sio kwa baba.
Kwa baba ukwenda
Kwa baba ndio nilienda, na nilipopata kazi pia nilimtaarifu kwamba naenda Dodoma kufanya kazi.
Singida. Kazi uliipata ukiwa kwa baba kijijini.
Ndio.
Ndio bibi akakuruhusu uje ufanya kazi.
Connection
Ndio.
Kwa hiyo bibi anafuatilia habari zako zote huku unavyoishi.
Tunaongeaga naye lakini ni mara moja moja sana.
Na anasemaje?
Tunasalimianaga tu.
Okay. Na baba anajua kwamba unataka kurudi Mwanza, babako mzazi?
Sijamwambia.
Hujamwambia. Labda unahisi kwa nini babako akukwambia kwamba uende Dar, akakwambia uende kijijini Singida?
Ndo ninaojiulizaga.
Unajiuliza.
Aliniambia niende nikakae kule kutokana na wazee wake wamezeeka, pia hamna wasaidizi pale nyumbani.
Kwa hiyo ukawalee wazee.
Lakini nilishindwa kutokana na wazee wenyewe walivyo wakorofi. Kwa tuna kila siku kesi kesi kesi.
Kwani wazee waji Moro?
Mara wao mimi mvivu, yani walinitangaza yani kila sehemu. Yani hiyo Ndio ilifanya nikatafutiwa hata na kazi na huyo mama. Alikuwa anasikia maneno huko anapoenda kilabuni kwamba mjukuu wa fulani yani hapendi kulima, lakini vyote alikuwa anakuja kuniambia, na hicho ndicho kilichomuuma mpaka kunitafutia mimi kazi kuja kufanya huku kazi Dodoma.
Kwa hiyo jirani wa bibi yako ndo alikutafutia kazi kuja Dodoma.
Ndio.
Okay. Na changamoto ulizopitia umejifunza nini kama binti wa kike, kwa sababu bado mdogo, miaka 20?
Mdogo sana.
Ulichojifunza ni nini? Ulimaliza la 7 ama sekondari?
Nilimaliza la saba, nilienda sekondari, lakini nilisoma hadi form 2, nilipofeli nilirudia, ila niliporudia nikawa nimeacha shule mwezi wa 3 baada ya Magufuli kufariki.
Kwa nini ukawa umeacha shule? Sababu gani ya kukuletea wewe ukaacha shule?
Niliamua tu kuacha ili nifanye biashara, na nikaona kama vile shule tu sielewi, nikawa nilipofanya biashara, yani huo mwaka ndio nilipokutana na babake na huyu hapa, ndio akawa amenidanganya danganya yeye pamoja na mamake, wakawa wamekuja kwetu.
Naona kama shule huelewi.
Yaani mimi sio kama nilikubali moja kwa moja, ila mamake yeye ndo aliforce mimi niolewe na kijana wake.
Kwa hiyo alikuja kujitambulisha kwenu akalipa na mahali.
Sio kutoa mahali, walikuja tu kujitambulisha, wakasema kwamba mahali wataileta.
Kwa mahali hujaleta mpaka leo.
Hawajaleta mpaka leo, mpaka yule mama mkwe wangu alipofariki.
Kwa mama mkwe wako amefariki.
Alifariki mwaka jana na mwaka mmoja sasa.
Okay. Na labda sasa unataka Watanzania wanaokusikiliza kupitia AFM Radio wakusaidie nini? Kwa sababu mimi kikubwa nilichofurahishwa kutoka kwako ni kitu kimoja tu.
Muwazi au?
Hapana. Kwamba changamoto alizopitia hajataka kumdhuru mtoto.
Mtoto, yes.
Kwamba amekomaa na mtoto wake, kwa sababu matukio tunayaona, tunayaripoti hapa.
Tumesikia juzi Dar es Salaam. Siku ambazo zinanyesha mtoto.
Mtu amemdumbukiza mtoto kwenye ndoo ili akafanye kazi Dar es Salaam.
Dar es Salaam kwa yule bwanake aliyomuita. Na yule mwingine aliopewa mtoto katupa mtoto pale, mwisho wa siku watu wa mtaa wamempa mtoto jina mpaka serikali kaja juu.
Si umenielewa?
Tumesikia Dar es Salaam kwa maeneo ya Banana Ukonga kama sijakosea Kitunda.
Kabisa.
Kamtupa mtoto, watu wa mtaani wamemuita mtoto Mohamed, amemapisha. Serikali imekuja juu, polisi.
Sasa unahitaji usaidiwe nini?
Kongole.
Kitu kimoja ambacho unaona kitakusogeza kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine. Yaani tukusaidie nini sisi kama Watanzania?
Nilikuwa naomba msaada, nilikuwa nahitaji mtaji kwa ajili ya kufanya biashara hiyo ya umamalishe pamoja na nauli ya kwenda mpaka Mwanza.
Kwa hiyo Dodoma uendelee kukaa, unaenda Mwanza.
Ndiyo, nahitaji kwenda Mwanza ili nikakae pamoja na familia yangu.
Na labda ushapiga makisio, mtaji unaohitaji ni wa kiasi gani pamoja na nauli? Yaani ukipata hicho utaanza maisha yako vizuri tu bila kuwa na mawazo.
Hapana,
Hujapiga hesabu.
sijapiga hesabu, nataka ndo nikakae chini na mama tutafute eneo, maana pale hivi kipindi ujauzito wa huyu kulikuwa kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi ya kupika chapati, lakini lile eneo naona litanifaa.
Na mama kule Mwanza ajishusha na nini?
Yeye anafanya tu kazi kwa Waarabu, lakini Waarabu wenyewe pesa wanaompa ni ndogo sana mpaka namhurumia, ni 2000.
Kwa siku.
2,000 kwa siku.
2000 kwa siku, hata haimtoshi hata kulipa hata kodi. Yaani kinachomsaidia mamangu kikubwa ni zile hela za TASAF ndio zinazomsaidia, lakini hela akiipata yani haimsaidii tu chochote. Na mpaka nisubirie mimi nipate pate hela huku.
Okay. Hizo za mshahara utakazolipwa.
Ndio.
Okay. Sasa labda hebu taja mawasiliano yako, watu wakitaka kukutafuta, mwenye kukusaidia nguo za mtoto, nepi, sabuni, pesa ya nauli na pesa hiyo ya biashara ya mgahawa unaotaka, kwa sababu mgahawa bwana ni jinsi ambavyo utakavyo design. Unaweza ukaanza na 100,000, unaweza ukaanza na 200,000, ukaanza na 300,000, mgahawa mkubwa.
Sufuria.
Hebu taja mawasiliano yako kabisa, kwamba mtu akikutumia hela linatokea jina gani na namba ya simu yako ni ipi? Itaje namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 06 83 89 45 31.
Jina.
Jina ni Doska Filipo Alon.
Rudia taratibu namba moja moja, wala usiwe na pupa. Taratibu.
Namba yangu ya simu ni 06 83 89 45 31. Jina ni Doska Filipo Alon.
Doska.
Ndio.
Kila jaribu linalokupata lina makusudi.
Wengine nina msoma meseji zao.
Na tulia.
Abe.
Mimi Omari nahitaji kumsaidia. Hii namba sio ya kutuma meseji yake. Hii ni namba ya kupokea muamala. Namba ni 0683 89 45 31. 0783 89 45 31. Jina Doska Filipo Alon. Sio kutuma meseji ndugu yangu, hii namba ni ya muamala.
Jamani, wote mnaohitaji kumsaidia mtumieni muamala moja kwa moja, lakini kama mnataka kuongea naye akitoka hapa atapokea simu saizi yupo.
Mnaopiga mnataka nini?
Nirudi kwako Neema. Wewe ni binti una miaka 20, una mtoto ana mwaka mmoja.
Ndio. Moja.
Labda kwa mabinti wanaokusikiliza sasa hivi shule zimefungwa, kwa hili unalopitia wewe umepata funzo gani?
Kwa kweli
Waelimishe mabinti, kwa sababu kila jaribu linalotokea lina sababu.
nafunza.
Inawezekana umepata jaribu ili uweze kuwanusuru mabinti wengine. Umepata picha gani?
Kwanza kabisa napenda kuwashauri mabinti wenzangu watulie, hata wanafunzi pia. Sio unakutana na mtu anakudanganya danganya huko na wewe unakubali, kaa ufikirie. Wanaume wa siku hizi sio wanaume, yaani wanaume wenye upendo wa kweli ni wachache sana. Kwa hiyo mabinti wenzangu, naomba mkae mtulie, msije mkaa kama mimi akawakuta ya kuwakuta.